Anza na taarifa kutoka kwenye timu ya taifa ya soka kwa upande wa wanawake kwa maana ya Taifa Stars ambayo imefuzu kucheza raundi ya pili ya michezo ya kuwania kushiriki michuano ya Olimpiki mwaka 2024 inayotarajiwa kupigwa kwenye jiji la Paris nchini Ufaransa mara baada ya timu ya taifa ya Kongo kujiondoa. Hata hivyo, maandalizi yanaendelea huku afisa habari wa shirikisho la soka nchini TFF Clifford Mario Ndimbo akieleza mipango ya kuhakikisha TWIGA STARS inafuzu kucheza michuano hiyo.
Ni kweli kwamba timu yetu ya taifa ya wanawake TWIGA STARS imefuzu kucheza raundi ya pili ya mashindano ya kufuzu Olympic 2024 ambayo yatafanyika Paris, Ufaransa. Na hiyo ni kufuatia timu ya Kongo kujiondoa, na hivyo sasa TWIGA STARS itacheza kwenye raundi hiyo ya pili na itacheza dhidi ya BOTSWANA, na mchezo huo utakuwa ni mwezi Oktoba, ambapo tutaanzia nyumbani kabla ya kuweza kumalizia ugenini, kwa maana nyumbani kwa BOTSWANA. Ikumbukwe kwamba timu yetu ya taifa TWIGA STARS tayari ilikwisha kuwa kambini ikiwa inajiandaa kucheza katika mchezo ambao ungechezwa kule Congo Brazza ama Congo Brazzaville. Kwa hivyo sasa kufuatia taarifa hiyo, maana yake sasa mchezo unaofuata utakuwa upo wa mwezi huo wa Oktoba. Kwa hiyo tunaiacha kwa benchi la ufundi sasa kuona programu yao ikoje kuelekea kwenye mchezo huo wa raundi ya pili ya mwezi Oktoba. Kama nilivyokuambia kwamba timu ipo kambini kwa sababu ilikuwa icheze mchezo Julai 12 dhidi ya Kongo, lakini mchezo ambao sasa baada ya taarifa hiyo ya Kongo ya kwamba wamejiondoa, maanake ni kwamba mchezo wa raundi ya pili utakuwa ni mwezi Oktoba, na ndio maana nikasema kwamba sasa hiyo inarudi kwa benchi la ufundi kuona programu yao inakaaje kwa ajili ya mchezo.